بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العباد حفظه الله تعالى: يجلس المصلي في التشهد الأول مفترشا رجله اليسرى ناصبا قدمه اليمنى مستقبلا بأصابعها القبلة. Sifa ya tashahudi ya kwanza, mwenye kuswali atakaa katika tashahudi ya kwanza hali ya kutandika mguu wake wa kushoto na hali ya kuinua mguu wake wa kulia, mustaqbilan bi asabiha alqibla, hali ya kuvielekeza vidole vyake vya miguu qibla. Lihadithi Abi Humaid radhiyallahu anhu fi sifati salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa fihi qawluhu fa idha jalasa fi ar-rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna. Akikaa katika rakaa mbili, kikao cha tashahud, jalasa ala rijlihi al-yusra, ataukalia mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na atauinua atausimamisha mguu wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, na akikaa katika rakaa ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, atautanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, na atausimamisha huu mwingine wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, na atakalia makalio yake ya upande wa kushoto. Hii ni sifa ya tashahudi ya kwanza na sifa ya tashahudi ya mwisho. Kwa hiyo tashahudi ya kwanza, jalasa ala rijlihi al-yusra, ataukalia mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na atauinua ule wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, akikaa katika rakaa ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, atautanguliza mguu wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, atausimamisha ule mwingine wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, na atakalia makalio yake ya upande wa kushoto. Rawahu al-Bukhari wa rawahu at-Tirmidhi wa lafdhuhu inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam jalasa, yani litashahhud, faftarasha rijlahu al-yusra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa anakusudia kwa ajili ya tashahud, akautandika mguu wake wa kushoto. Hii tashahudi ya mwanzo, akautandika mguu wake wa kushoto, wa aqbala bisadri al-yumna ala qiblatihi, akauelekeza huu wa kulia qibla chake. وقال الترمذي وهذا حديث حسن صحيح. ولحديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أخرجه النسائي، وقد تقدم قريبا في الجلوس بين السجدتين. Imetangulia hadithi hiyo karibu tu katika julus, kikao baina ya sijda mbili. يضع المصلي ثانيا، يضع المصلي في تشهده يده اليمنى على فخذه اليمنى. Mwenye kusali ataweka katika tashahudi yake, ataweka mkono wake wa kulia juu ya paja lake la mguu wa kulia. Ataweka mkono wake wa kulia juu ya paja lake la mguu wa kulia. Wa yadahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, na ataweka mkono wake wa kushoto juu ya paja lake la mguu wa kushoto. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma rawahu Muslim, wa hadithi Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma rawahu Muslim. Wa fihi aidan wayulqimu kaffahu al-yusra rukbatayhi, na atakivalisha kitanga chake cha kushoto goti lake. Wayulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu, atakivalisha kitanga chake cha kushoto, mkono wa kushoto atakivalisha katika goti lake, yani ile kushika goti hivi la mkono wa kushoto la mguu wa kushoto hivi. Hatafanya hivi akikaa tashahud. Tashahud si kwamba mkono unaweka hivi, unavalisha lile goti hivi hakadha.
Hili goti unavalisha kitanga chako. Ndo hapa asema wayulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu au yadh'u yadahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna wa yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, au ataweka mkono wake wa kulia juu ya goti lake la mguu wa kulia na ataweka mkono wake wa kushoto juu ya goti lake la mguu wa kushoto. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma rawahu Muslim, wa hadithi Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma rawahu an-Nasa'i, wa hadithi Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu rawahu at-Tirmidhi. Zote hizo zina maana hiyo. Kwa hiyo aidha kuweka mkono wake mikono yake juu ya magoti au kulivalisha lile kitanga chake cha kushoto mkono wa kushoto, halafu katika goti lake la mguu wa kushoto. Katika riwaya nyingine Sheikh Albani katika Sifatu Salah asema na kugandamiza, yani baada ya kuvalisha ile goti la kushoto, halafu katika tashahudi ya mwisho anagandamiza huu mguu wa kushoto wakati anaposoma ile tashahudi. Thalithan, yaqbidu almusalli fi tashahudihi asabi'a yadihi alyumna, atakunja mwenye kusali katika tashahudi yake zote mbili vidole vyake vya mkono wa kulia atavikunja. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma rawahu Muslim. Wa yadh'u ibhamahu ala usbu'ihi alwusta, ataweka kidole chake cha gumba juu ya kidole chake cha katikati. Ataweka kidole chake cha gumba juu ya kidole chake cha katikati. Lihadithi Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma wa rawahu Muslim. Au yaqbidhu usbu'aini wa yuhalliqu al-ibhama ma'a al-wusta, au atavikunja vidole viwili, hiki kidole kidogo na hiki kidole kingine kinachofuatia atavikunja. Wa yuhalliqu al-ibhama ma'a al-wusta, hii ndio tahliq. Wa yuhalliqu al-ibhama ma'a al-wusta katika tashahud. لحديث عبد الله يقول لحديث وائل بن حجر رضي الله عنه رواه أبو داود والنسائي بإسناد حسن. Hii ndiyo sunna, kuweka hivi ndiyo sunna. Sasa watu wanaweka wanavyotaka mikono yao, wengine wanaweka hivi, wengine wanafanya hivi, wengine mtu anavyotaka. Naam, sala ya sihi, sio kwamba sala haisihi, sala ya sihi, lakini sunna ni kuweka hivi alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayushiru fi tashahudihi bisababatihi, ataashiria katika tashahudi yake kwa sababa yake hii musabbiha, kidole hiki cha musabbiha atakiashiria. Lihadithi Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma rawahu Muslim, wa hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa fihi wa rafa'a isbahu al-yumna allati tali al-ibhama fadaa biha, Mtume akainua kidole chake cha kulia ambacho kinafuatia gumba, hiki ndio kinachofuatia gumba, anakiashiria hivi, fadaa biha, kisha anaomba kwa kidole hiki. Pale wakati wa kuomba anaashiria, si kwamba wakati ule tu, ni kuanzia mwanzo wa tashahud mpaka mwisho wa tashahud anaashiria hivi. Rawahu Muslimun. Wa hadithu Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu wa fihi wa nasaba usbu'ahu lid-du'a, akainua kidole chake kwa ajili ya dua. Rawahu an-Nasa'i bi isnadin hasan. Wa fi lafdhin lahu wa fihi thumma rafa'a isbahu fara'aytuhu yuharrikuha yad'u biha. Hadithi hii ya Wa'il akasema thumma rafa'a isba'ahu, kisha Mtume akainua kidole chake, faraaituhu yuharrikuha, nikamuona akikitingisha, yad'u biha, anaomba wakati wa kuomba. Asema nikamuona Mtume yuharrikuha yad'u biha hakadha. Kwa hiyo hapa pana hadithi mbili tofauti. Hadithi ya Abdullah ibn Zubair ni kwamba Mtume aliashiria tu, alikaa hivi akaashiria tu bila kutingisha, Na hadithi ya Wa'il ibn Hujr hii anayosema kwamba faraaituhu yuharrikuha yad'u. Sasa hii hadithi ya pili ya Wa'il ibn Hujr ndio baadhi ya maulama wanasema hadithi hii sio sahihi, ni shadh. Hadithi hii ni shadh, hii ya kutingisha kidole. Lakini hadithi ya Abdullah ibn Zubair iko katika Sahihi Muslim, Mtume aliashiria bila kutingisha, aliashiria bila kutingisha. Ndio Sheikh Albani anaisahihisha hadithi hii ya Wa'il ibn Hujr kwamba Mtume alikuwa akitingisha, anaisahihisha, haidhoofishi. Lakini baadhi ya maulama wanasema hadithi hii ni shadh, sio sahihi. Wayandhuru fi tashahudihi ila sababatihi, ataangalie katika tashahudi yake kwenye sababa yake. Hii ndiyo musabbiha, ndio inaitwa sababa. Anasema kwa nini imeitwa sababa? Sababu anasema watu walikuwa wakitukanana wanaashiriana kwa hivi, mtu anamtukana mwenzake huku anamwashiria hivi, ndio ikaitwa sababa. Lakini baadhi ya watu wanasema ni vizuri kuitwa musabbiha, hiki musabbiha kuliko kuitwa sababa. Idhan wayanzuru fi tashahudihi ila sababatihi, ataangalia katika tashahudi yake kwenye kidole chake hiki anachokiashiria. Lihadithi Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma wa lafdhuhu la yujawizu basaruhu isharatahu, macho yake yasikeuke ishara yake, asiangalie pahali pengine. Sala nzima mtu anaangalia mahalu sujud, katika kusimama, katika kurukuu unaangalia mahali pale pa kusujudu. Lakini katika hii kuashiria tashahud unaangalia hii sababa, huangalii huku wala huangalii juu, unaangalia hii moja kwa moja. Jio la yujawizu basaruhu isharatahu, macho yake yasikeuke hii ishara yake. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan. Wa hadithu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa fihi wa ashara bi usbu'ihi allati tali al-ibhama fi al-qibla, akaashiria kwa kidole chake ambacho kinafuatia kidole gumba, akiashiria qibla. Warama bibasarihi ilaiha au nahwaha, akaangalia au akakiangalia. Ndio warama bibasarihi ilaiha au nahwaha, akakiangalia hiki kidole chake au mfano wake. Rawahu An-Nasa'i biisnadin sahih. Wayushiru sadisan, wayushiru bisababatihi fi duaihi fi ghairi salah, ataashiria kwa sababa yake kidole chake hii katika dua yake, pia katika isiyokuwa sala, katika isiyokuwa sala akitaka kumwomba pia ataashiria kwa kidole chake. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa lafdhuhu anna rajulan kana yad'u bi usbu'aihi, kuna mtu mmoja ilikuwa akiomba kwa vidole vyake vyote viwili, ilikuwa akiomba hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahid ahid, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ahid ahid, yani ashiria kwa kidole kimoja tu, si vidole vyote viwili. Ahid ahid, kidole kimoja tu, sababu Allah ni mmoja. Rawahu an-Nasa'i. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahihun gharib. Wa hadithu Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa lafdhuhu marra alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ad'u bi asabi'i, alinipitia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakati mimi naomba kwa vidole vyangu vyote. Faqala ahid ahid, Mtume akanambia ahid ahid, ashiria kwa kimoja tu. Wa ashara bisababa, akaashiria kwa hii sababa ndio ya kuashiria. Rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahih. Wa fi sahih Muslim an Amara ibn Ru'ayba radiyallahu anhu annahu ra'a Bishr ibn Marwan ala al-minbar rafi'an yadayhi, alimuona Bishr ibn Marwan juu ya mimbar hali ya kuinua mikono yake, rafi'an yadayhi, hali ya kuinua mikono yake. Faqala qabbaha Allahu hataini liyadaini, aifanye mibaya mikono hii miwili. Laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma yazidu ala an yaqula biyadihi hakadha wa ashara biusbu'ihi almusabbiha. Unaona hapa Sheikh asema almusabbiha, asema nilimuona Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam hazidishi Kufanya hivi kwa mkono wake, alafu akaashiria kwa kidole chake hivi. Imam au khatib juu ya mimbar anaashiria kwa kidole chake, iwe ni katika khutba au katika dua, anaashiria hivi tu. Hata katika dua ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma yazidu ala an yaqula biyadihi hakadha, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hazidishi kufanya kwa mkono wake hivi. Wa ashara bi usbaihi musabbiha, akaashiria kwa kidole chake hiki musabbiha. Wal hadithu alladhi ashara ilayhi sheikh rawahu Abu Daud, hadithi aliyoashiria Sheikh ameipokea al-Imam Daud namba 989. Kwa hii ndiyo sunna ya Mtume sallam katika mimbar, sio hivi baadhi ya mahatibu kama wanasiasa, la da, sio hivyo. Sabian, yati almusalli bitashahhud, musalli atasoma tashahhud. Waqad jaa bisiyaghin mutaaddida, tashahhud imekuja kwa matamshi mengi mbalimbali, imekuja tashahhud kwa matamshi mengi. Masahaba mbalimbali wamepokea alfadh mukhtalifa ya tashahudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yati almusalli biwahidin mimma thabata minha, mwenye kuswali atasoma moja katika iliyothubutu katika matamshi hayo ya tashahud. Wala yajma'u baina akthara min sigha fi salatin wahida, hata jumuisha na kukusanya baina ya zaidi ya tamshi moja katika sala moja. Ni kwamba anasoma moja tu, aidha tashahudi ya Ibn Mas'ud au tashahudi ya Ibn Abbas au tashahudi ya Mama Aisha na wengineo katika waliopokea siyaghu tashahud. Sheikh Albani ametaja tashahud karibuni takriban 6 au 7 mbali mbali katika sifatu salati. Katika sifatu salati hii ametaja matamshi yote ya tashahud. Kwa hiyo mtu analeta moja, haleti mawili au sigha mbili au tatu katika sala moja. Qala wat-tashahhud alladhi dhakarahu ash-shaykh huwa tashahhud Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Tashahudi aliyoitaja shekhe ni tashahudi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hii tuliyoisoma wiki iliyopita. Hii ni tashahudi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. وقد جاء في بعض رواياته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم إياه كما يعلمهم السورة من القرآن. Imekuja katika baadhi ya riwaya zake kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwafundisha masahaba tashahud kama anavyowafundisha sura katika Qur'ani. Waqad jaa fi baadhi riwayatihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuallimuhum iyyahu kama yuallimuhum as-surata min al-Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba tashahud kama anavyowafundisha sura katika Qur'an, kwa sababu tashahud ni katika nguzo za swala. Kwa hiyo anawafundisha kama anavyowafundisha Qur'an, lazima isomwe vile vile tashahud. Kwa hiyo masahaba walikuwa wakifundishwa swala, Masahaba walikuwa wakifundishwa swala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu wananunua vitabu tu alafu wanajisomea wenyewe. Hapana bwana, hii ni ibada hii. Huwezi ukajisomea mwenyewe ukajua ibada mwenyewe mwenyewe, sio rahisi. Lazima kufundishwa. Innamal ilmu bitaallum, Mtume anasema ilmu ni kwa kufundishwa, sio ujisomee mwenyewe uchukue vitabu ujisomee. Hapana. Kwa masahaba Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba tashahud kama anavyowafundisha sura katika Qur'an. Wasummiya tashahudan li'annahu khutima bi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asema imeitwa tashahud kwa sababu imeishilizwa na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndio maana imeitwa hii ni tashahud, aidha ni ya kwanza au ya mwisho inaitwa tashahud. Wa hadha at-tashahhud akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, wa 'inda al-Bukhari ba'da dhikri at-tashahhud ziyada huwa wa huwa baina dhaharanaina.
Kwa Imam al-Bukhari baada ya kutaja tashahud kisha kuna ziada hii, wa huwa baina dhaharanaina, na hali mtume bado yuko baina yetu. Tunasoma tashahud wakati mtume bado yuko baina yetu. Falamma qubila, alipofariki, qulna assalamu, yani ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani alipokuwa hai baina yetu tulikuwa tukisoma assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Falamma qubida, alipofariki, qulna assalamu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuendelea. Wal maana, asema Sheikh, maana anna as-sahabata kanu yaqulun assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh bikafi al-khitab. Kafu ya khitab ndio hiyo alaika, hii kafu inaitwa kafu ya khitab. Salamu zikushukie wewe ewe mtume, ndio hii kafu ni ya khitab. Tunamwambia mtume sallam assalamu alayka. Falamma tuwfiya, alipofariki mtume, saru yaqulun assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh bil ghaiba. Hiyo ndio ghaiba, assalamu ala nabii, sio ile ya khitab alaika. Idhan falamma tuwfiya saru yaqulun assalamu ala nabii bil ghaiba. Ghaiba ndio hiyo kwa umbali, sio ile ya khitab. Lakin hii ni tashahudi ya Ibn Mas'ud. Lakin jaa fi tashahudi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi Muwatta Malik biisnadin sahihin an Abd al-Rahman ibn Abd al-Qari annahu sami'a Umar ibn al-Khattab wa huwa ala al-minbar yuallimu an-nasa at-tashahhuda. Alimsikia Umar ibn al-Khattab na hali yuko juu ya mimbar anawafundisha watu tashahud, yaqulu, anasema attahiyatu lillahi, akaendelea wafihi assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh bikafi alkhitab, kwa kafu ile ile ya khitab, hakubadilisha. Hii ni tashahudi ya Umar bin Khattab, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu anaendelea. Fa fi hadha anna Umar radhiyallahu anhu kana yuallimu an-nasa, kana yuallimu at-tashahhuda wa huwa ala al-minbar. Katika athari hii ni kwamba Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwafundisha watu tashahud na hali yeye yuko juu ya mimbar. Wa mimma allamahu hadhihi sigha, na katika alivyowafundisha ni sigha hili, tamshi hili, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ina maana kwamba haya sigha zote, matamshi yote mawili yajuzu. Tashahud ya Ibn Mas'ud, assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Tashahud ya Umar, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Zote ni sahihi, zote ni sahihi riwaya hizi zote za masahaba hawa tofauti. Sheikh anasema wa huwa yadullu ala anna as-sahabata radiyallahu anhum ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam jaa anhum hadha wa hadha. Hii inafahamisha kwamba masahaba radhiyallahu anhu baada ya kufariki Mtume sallam ilikuja kutokana na wao hili na hili, ili assalamu alayka na assalamu ala nabii. Wal amru fi dhalika wasi', jambo lenyewe katika hilo ni wasi', ni pana, mtu anaweza akaleta lolote katika hayo mawili. Idhan falilmusalli an yaqula assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, wa lahu an yaqula assalamu ala an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Yajuzu kwa mwenye kusali kusema hivi, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia yajuzu kusema assalamu ala an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. وقد شرح الشيخ رحمه الله هذا التشهد بشرح واضح. الشيخ amesherehesha tashahud kwa sherehe ambayo iko wazi fi risalati shuruti salati wa arkanuha au shurutu salati wa arkanuha wa wajibatuha. Wafussira au wafassara huna alkalimati thalathi alula fihi, amefasiri hapa Yale matamshi ya mwanzo, matamshi matatu ya mwanzo tu katika tashahud ndio ameyafasiri Sheikh hafidhahullah. Wa qawluhu rahimahullah fahuwa subhanahu yuhayya wala yusallamu alayhi lianna salama dua. Asema Allah subhanahu wa ta'ala yuhayya, anasifiwa, anasifiwa na hapewi salamu. Lianna salama dua, sababu salam ni dua. Wal maana annahu yu'azzamu, maana yake ni kwamba Allah anaadhimishwa, ndio hiyo kusifiwa na kuadhimishwa. Allah anaadhimishwa biidhafati tahiyati ilayhi, kwa kunasibishiwa tahiyati kwake. Attahiyatu almubarakatu, tahiyat maana yake taadhima, taadhima zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, baraka zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndo Allah yuadhamu, anaadhimishwa biidhafati tahiyati ilayhi, kwa kunasibishiwa hizo tahiyya taadhima kwake. Wala yusallamu alayhi, hapewi salamu. Lianna duaa, lianna salama duaun lilmusallami alayhi, sababu salam ni kumwombea huyo anayepewa salamu. Tukisema assalamu alayka, assalamu alaykum, ni kwamba anawaombea wale anaowaamkua, anawaombea salamu. Kwa hiyo Allah haombewi salamu, yani hapewi salamu, sababu salam ni dua. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yud'a wa yurja. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeombwa, ndiye anayetarajiwa. Wa ghairuhu yud'a lahu wala yud'a, mwingine asiyekuwa Allah anaombewa, haombwi. Du'a lilmusallami alayhi, anasema wassalamu min jumlati dua, salam ni katika jumla ya dua. Lianna almusallama alayhi yud'a lahu bisalama warahma walbaraka, yule anayesalimiwa anaombewa usalama na anaombewa rahma na anaombewa baraka kutoka kwa Allah. Kumwambia mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unamwombea salama yule ndugu yako Muislamu, unamwombea rahma za Allah, unamwombea baraka kutoka kwa Allah. Kwa hiyo Allah hasalimiwi, sawa eh? Kwa sababu salam ni dua. ولهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة عن السلام على الله. Ndio maana Mtume sallam amewakataza masahaba kumpa salamu Allah. ففي صحيح البخاري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا السلام على الله من عباده، السلام على فلان، السلام على فلان. Asema tulipokuwa na Mtume sallam katika sala tulikuwa tukisema assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala fulan wa fulan, tulikuwa tukisema hivyo katika sala. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema hivyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la taqulu assalamu ala Allah, msiseme assalamu ala Allah, fa inna Allah huwa assalam, Allah ndiyo salam. Walakin qulu at-tahiyatu lillahi almubarakat as-salawat at-tayyibat, mpaka mwisho. Kwa hiyo haisemwi assalamu ala Allah, Mtume amekataza hivyo. Fa inna Allah huwa assalam walakin qulu at-tahiyatu lillah alhaditha. وجاء في الذكر بعد السلام من الفريضة اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Imekuja hiyo dhikri hiyo baada ya kutoa salam na baada ya zile istighfar kusema mara tatu katika swala ya faradhi, halafu anasema Allahumma anta salam, wewe ndiyo salam, wa minka salam, inatokana na wewe hiyo salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Allah ndiyo salam. Huwezi ukasema assalamu ala Allah. Tumefahamu eh? Tumalizia hapa. Watashahudu fi salati thunaiya kalfajri wan nawafil, tashahud katika sala zenye rakaa mbili kama sala alfajiri na sala za sunna.
Wa fi tashahudi al-akhiri min as-salati allati fiha tashahudani, na katika tashahudi ya mwisho katika sala ambayo ina tashahudi mbili, tashahudi ya mwanzo na ya pili, ruknun min arkani sala, hii tashahudi ni moja katika nguzo za sala. Watashahudu fi salati thunaiya kalfajri wan nawafili, wa fi tashahudi al-akhiri min as-salati allati fiha tashahudani ruknun min arkani sala. Tashahud katika sala yenye rakaa mbili, kalfajri kama sala alfajri, wanawafil na sala za sunna zenye rakaa mbili, tashahudi hiyo ni nguzo. Wa fi tashahudi al-akhiri, pia katika tashahudi ya mwisho, min as-salati allati fiha tashahudani, katika sala ambayo ina tashahudi mbili, tashahudi hiyo ni ruknun min arkani sala, ni moja katika nguzo za sala. Lihadithi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu fi Sunan an-Nasa'i biisnadin sahihin qala kunna naqulu fi salati qabla an yufrada alaina at-tashahhud, tulikuwa tukisema katika sala kabla haijafaradhishwa tashahud. Kwa ilipofaradhishwa ikawa ni nguzo katika nguzo za sala. Tashahud ni nguzo katika nguzo za sala, Tashahudi ya mwisho, na kila tashahudi katika sala ya rakaa mbili, salatul fajri na sala za sunna hizi, tashahudi ni nguzo. Kadhalika tashahudi ya mwisho katika sala yenye rakaa mbili au magharibi yenye rakaa tatu, tashahudi ya mwisho inakuwa ni nguzo. Ama tashahudi ya mwanzo katika sala hizi zenye rakaa nne ni kwamba tashahudi ya mwanzo ni katika wajibati za sala. Taibu, wa amma tashahhudu al-awwalu falaysa biruknin, ama tashahudi ya mwanzo si nguzo, bal huwa wajibun, bali ni wajib katika wajibati za sala. Yujbaru idha turika nisyanan, inaungwa tashahudi ya mwanzo ikiwachwa kwa kusahau, inaungwa bisujudi sawi, kwa sujudi ya kusahau. Tashahudi ya mwanzo katika sala zenye rakaa nne au sala ya maghribi yenye rakaa tatu, ile tashahudi ya kwanza ile ni wajib katika wajibati za sala. Ukiiwacha kwa makusudi swala ni batila. Tashahudi ya mwanzo ukiiwacha kwa makusudi swala yako imebatilika. Ukiiwacha kwa kusahau unaiunga kwa sujudu sahwi. Mwisho wa swala una sujudu sujda mbili za kuisahau hiyo tashahudi ya mwanzo. Lihadithi Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu qala inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qama min ithnatayn min adh-dhuhri lam yajlis bainahuma. Mtume sallam alisimama katika rakaa mbili za dhuhuri, Mtume alisimama hakukaa baina yao. Falamma qada salatahu, alipomaliza sala yake, sajada sajdataini, akasujudu sijda mbili za kusahau. Thumma sallama baada dhalik, kisha akatoa salamu baada ya hapo. Mtume alisahau, badala ya kukaa tashahudi ya mwanzo akainuka, akaendelea vile vile na sala yake, sawa, mpaka alipofika mwisho, sajada sajdataini, akasujudu sijda mbili. Thumma sallama baada dhalik, yani baada tashahudi ya mwisho, baada ya tashahudi ya mwisho akasujudu sijda mbili za kusahau, kisha ndiyo akatoa salamu. Hii sijda mbili hizi zimeunga ile wajibu waliuacha ambao ni tashahudi ya mwanzo. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun رقم 1269. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.